E bana, exclusive ndani ya BonaTV kupitia Entertainment News ambazo tunakuwa tunazidondosha kila siku. Mimi naitwa Saleh Classic, tuko na 20% amekuja na ujio mpya kabisa leo, official amekuja ku release rasmi, so tutapata kufahamu ngoma inaitwaje, imefanyika wapi, nini vimeongelewa katika hiyo kitu. Tuko naye, ni aje?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Niko poa.
Oa, ni aje?
Amani kizazi.
E bana, karibu kwanza BonaTV kwa mara ya kwanza tunafanya story na wewe.
Nashukuru sana.
Tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea Watanzania kitu kipya, labda faster tungeweza kuwatambulisha bwana, leo umekuja na zawadi gani, inaitwaje, umefanyia wapi na vitu kaa hizi.
12 leo niko kwenye taksi, namwambia dereva fanya upesi, ndoto ya jana imenishtua nafsi, imenipa wasiwasi. Wodi ninakutana na nesi, yuko resi, anaficha wasiwasi, shika acha kipimo, kashika mkasi, huyu anapigia ambulance. Asante. Inaitwa Nipeleke kwa Mama. Ngoma inaitwa Nipeleke kwa Mama, lakini tunaachia ngoma mbili katika lebo yangu ya 20 Power. Nipeleke kwa Mama na ngoma ya EBL Dracula, ngoma yake ya pili inaitwa Sote ni Ndugu. Yeah.
Okay, tuzungumzie hii hapa ya leo ambayo umeachia rasmi leo hii hapa, labda kitu hasa ambacho umekiongelea kwenye hiyo ngoma ambaye bado hajaiona ama kuisikiliza, umeongelea kitu gani?
Inaongelea mtu anayeuguza, kuuguza mtoto kwa muda mrefu. Yeah.
Na umefanya kwenye studio zipi na video kama iko tayari?
Kila kitu kiko tayari. Nimeifanya chini ya Momba, kule ambako makao makuu ya lebo yangu iliko, lakini video nimefanya na Otieno, yeah, ambaye pia ndio mtu ambaye tunafanya naye video zote kwa sasa za hii 20 Power.
Kabla kuja na project mpya, labda ulikaa kimya kwa muda gani?
Ukimya wangu ni wa muda mrefu, japokuwa nilikuwa naachia ngoma kadhaa, niliachia ngoma kadhaa without video, lakini nilikuwa niko chini ya maji kwa kuonekana, ila kusikika watu walikuwa wanasikia, aidha watu walikuwa wanaendelea kusikiliza nyimbo ambazo zilikuwa zinaishi kwenye mioyo yao. Yeah.
Okay, kwa kipindi ambacho hicho upo kimya kidogo, vitu gani ambavyo ulikuwa unaviangalia katika game ukaamua kwamba sasa hivi nikirudi tena ile rasmi kabisa nataka nitoe vitu fulani na niongeze vitu fulani ili goma liweze kwenda mbele zaidi?
Kungekuwa na mtu anayeweza kufanya kama ninavyofanya, nadhani nisingekuwa na nia ya kurudi kwenye game. Kwa hiyo nimeona kuna pengo, watu wamemisi mziki ule, mziki wa kuelimisha, mziki wa kufundisha, mziki wa wenye heshima. Ya, na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu wanaokasirishwa sana na game jinsi inavyokwenda, matusi matusi na vitu vingine. Alafu ni mmoja kati ya watu wanaopewa lawama kwa sababu imani ya washabiki kwangu ni kubwa ikifananishwa na watu wengi ambao walikuwa wanategemewa kwenye kuelimisha na kufundisha jamii. Yeah.
Okay, umezungumzia kwenye lebo yako, labda mpaka sasa hivi una wasanii wangapi na labda mpango wa kupokea wasanii wapya upoje na sifa za msanii ambaye anaweza akasainiwa kwenye record label yako ni upi?
Lebo yangu kwa sasa imemtambulisha mtu mmoja tu, japokuwa iko mbioni kutambulisha wengine. Kwa hiyo wakati sahihi utakapofika ndio tutakuwa tunamtambulisha mtu akiwa anaonekana kabisa, sio kwamba au akiwa na kitu tayari ameshakifanya. Yeah, ila kwa sasa niko na EBL Dracula na vigezo, sifa za mtu kuweza kuingia katika lebo yangu. Kwanza, kwa kuwa mimi nipo na lebo ya muziki, basi awe awe anaweza kufanya muziki vizuri, awe na huruma na mashabiki, awe na huruma na jamii, kwa sababu jamii inahitaji vitu vingi sana vikubwa kutoka kwa wanamuziki. Yeah.
Okay, sasa hivi wakati ambapo pia upo kidogo umerelax, naamini ulikuwa unafuatilia pia muziki, labda nataka kufahamu labda top 3 ya wasanii ambao ulikuwa unawaangalia ambao wamekuja badala yako mbele. I mean nazungumzia wasanii ambao wamechipukia afu ukaona wanafanya vizuri sana kiasi kwamba mpaka labda ukafika hatua ya kudatisha kidole ukasema da, dogo anaweza, alafu anajua. Labda ningepata kuwajua top 3.
Kiuhalisia wanaofanya vizuri Kwenye soko wanajulikana na wanaofanya vizuri kwenye kuzihudumia fikra za jamii pia wanajulikana na hawapo kwenye uchache huo, yani kusema watatu itakuwa ni uongo. Wanaofanya vizuri wako wengi. Kuna kwenye nyimbo za mapenzi kuna kina Marioo, Kayumba, Aslay, Harmonize, Diamond, Alikiba. Yeah. Lakini kuna pengo sana kwenye upande wa nyimbo za kuelimisha. Yeah.
Kwenye kuelimisha, labda nani unamuona pia hata kama hafanyi vizuri kivile, lakini unahisi kwamba anaelekea pia kwenye kufanya vizuri?
Kwa sasa mimi sijaona mziki wa kuelimisha zaidi. Naona tu staili za chumbani ndio zinakuwa title ya nyimbo. Unafanya tu video nzuri basi, lakini nyimbo zinakuwa hazimnyanyui mtu nywele wala hazimnyanyui mtu kumpeleka hata hatua mbili mbele. Yeah.
Msanii wako labda kwa ufupi pia ungetuelezea.
Huyu ni mwanamuziki ambaye tukiachana na nyimbo zake anavyoandika, basi kuna kupitiwa zinapitiwa kabla ya kwenda studio, zinapitiwa. Hata yeye mwenyewe kwenye mazingira yake anaelekezwa jinsi ya kuwa mwanamuziki. Maana ujue unaweza kuwa mwanamuziki afu ukawa huna tabia za kiwanamuziki. Yeah. Kwa hiyo nina imani kwamba yeye anaweza kujitofautisha na wale wanaoimba matusi. Maana kuna mwingiliano sasa baina ya nyimbo za mapenzi na nyimbo za ngono. Yeah, sasa katika mapenzi sasa mimi namuona Marioo, Kayumba ndio naona wanafanya mapenzi, wanaimba nyimbo za mapenzi. So wanafanya mapenzi, wanaimba nyimbo za mapenzi. Yeah, lakini nyimbo wao wengine wanaimba nyimbo za ngono. Hata Alikiba anaimba nyimbo za mapenzi. Yeah.
Labda umezungumzia nyimbo za ngono, kuna mtu amekaa kwenye question mark, labda nyimbo za ngono ni za aina gani ama ni ya wasanii akina gani wapi ambao wanaimba nyimbo za ngono?
Wewe unaelewa tu, maana nyimbo ya ngono ni ile nyimbo ambayo inakuelezea jinsi ya kufanya au jinsi ya kukaa chumbani au mavitu vitu tu ambayo yanaweza hata yakakufanya ujinyegeleshe msibani. Yeah.
Labda hata ngoma moja ambayo umehisi ni ngoma ya ngono serious kabisa, ili twende kiuhaki, hii ni ngoma ya ngono.
Nyimbo nyingi za ngono wewe uzisikii.
Maybe inawezekana nikawa naisikia lakini sijajua.
Kuna wakati unaweza ukadhani kwamba labda yule mwanamuziki yeye ametumia mdomo wa shetani mwenyewe. Yeah.
Eh bana, cha mwisho chochote cha kuzungumza na mashabiki wako.
Tunawapenda na ndio maana tunajaribu kuwarudia tena ili tuweze kuwapatia hiyo huduma ambayo ilikuwa imesitishwa kwa muda. Yeah, na tuko na track ya pili kwa Bwana EBL Dracula, lakini kwa upande wangu mimi sijui ni track ya ngapi kuachia. Kwa hiyo wapokee. Baada ya hiyo pia kuna ngoma nyingine zinakuja, ngoma za kucheza zipo, kuna ngoma ya mapenzi lakini pia ina midundo inachezeka. Yeah, muda si mrefu pia tutaiachia. Kwa hivyo itakuwa ni back to back, pengine kila baada ya mwezi au nafikiri tufanye kwa mwezi. Tufanye kwa mwezi, yeah, kila baada ya mwezi tutakuwa tunaachia ngoma. Ikizidi basi miezi miwili. Na hiyo ni kwa sababu yangu mimi, ila huyu nitakuwa naachia ngoma zake kila baada ya mwezi kwa sababu yeye anahitaji kufahamika sasa, anahitaji kujileta mbele ya jamii. Mimi watu wananijua, nyimbo zangu kwanza huwa zinaishi sana. Hata wakati niko kimya, watu walikuwa wanaishi na Mama Neema, watu walikuwa wanaishi na Manemane, walikuwa wanaishi na maisha ya Bongo, tamaa mbaya. Kwa hivyo nafikiri kinachotakiwa kujulikana ni kwamba nimerudi basi. Yeah.
Bwana, asante kwa time.
Asante pia.
20% Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, wewe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.